Januari 18 na 19, Chama cha Mapinduzi CCM kilifanya mkutano mkuu maalum jijini Dodoma ambao uliweza kumpitisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa chama hiki katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwaka huu.
Sisi ndugu zangu na jeshi kubwa. Samia hakuna ambacho hajakifanya. Kwetu kule njia zote zilikuwa hazipitiki. Mheshimiwa mbunge amesema Longalombogo huko tulikuwa hatufiki, lakini leo tunazunguka tu, hamna shida.
Lakini pia kupitia mkutano huo uliweza kupendekeza jina la Dr.
Basi Mheshimiwa mkuu, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, kwa sababu ulinipa dakika 2, lakini unajua
Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi huo. Leo hii mamia ya wanachama wa CCM wakiongozwa na viongozi wa chama hiki katika mkoa huu wa Simiyu wamekutana hapa katika uwanja huu wa CCM mkoa huu wa Simiyu kwa ajili ya kuunga mkono maazimio ya mkutano mkuu wa dharura uliofanyika jijini Dodoma.
Sasa nilikuwa nashangaa, nimempa akaanza wimbo. Nikasema huyu ana promote ile kampuni. Tunawashukuru sana mkutano mkuu taifa, na mimi nikiwa mjumbe, kwa azimio la kumpitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais Tanzania bara, na pia kumpitisha mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi, na kumpitisha Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kurudia kugombea tena. Wamefanya jambo kubwa sana, na sisi Simiyu kwa kauli moja tunasema tunawapongeza sana kwa kazi kubwa walioifanya, kwa utekelezaji wa ilani walioifanya katika mkoa wa Simiyu. Tunasema mitano tena. Dr. Samia mitano tena. Tumeona mambo makubwa ameyafanya katika sekta ya afya. Tukienda kwenye elimu amefanya mambo makubwa. Tukienda kwenye maji amefanya mambo makubwa. Tukienda kwenye barabara amefanya mambo makubwa. Tukienda kwenye umeme amefanya mambo makubwa. Na sisi tukasema Daktari Samia anastahili kuongezwa miaka 5 mingine ili aende kututumikia.
Tunaunga mkono kwa sababu yale yaliyofanyika yanatosheleza kusema waendelee. Na kama kuna mtu atauliza kwa nini, muonyeshe mazahanati kule, muonyeshe mabarabara, muonyeshe maji, muonyeshe reli.
Chama hiki kina misingi, kina taratibu, na kikao cha mwisho kikubwa ndani ya CCM ni mkutano mkuu. Ndio mkutano wa maamuzi wa mwisho, na wajumbe walishaamua. Sasa ni nani huyu mwingine anayetaka kuleta maneno maneno? Eti ni nani huyo? Anaweza kweli? Sasa waambieni, tunawatizama kwa macho makali. Hatutaruhusu rais wetu na mwenyekiti wa chama, mtu yoyote awaye yoyote wa umri wowote ajaribu kumtweza rais, tutashughulika naye. Kama kuna mtu alikuwa na ndoto za urais, shughuli imefanya nini?
Wanawake wamekuwa haiwaongozi kila mara kwa sababu ya mfumo dume. Mfumo dume umekuwa ukiwagandamiza wanawake kwenye kupata madaraka ya kisiasa. Lakini ikitokea bahati nzuri mwanamke amepata madaraka, anaongoza vizuri, tena pengine kuzidi hata mwanaume. Mfano wake sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan amefanikiwa kuiongoza nchi vizuri kabisa. Kila mtu ni shahidi sasa hivi kwamba mama anatupeleka kuzuri. Kwa hiyo nawaomba Watanzania tumuunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.